Katika maisha yangu sijawahi kupoteza ha, ha. Kwani mimi nakupenda sana, lakini bado unanikatalia. Kwani nina mapungufu gani? Ah, ah.
Sijali mwanangu, utatoka mwanangu.
Mwanangu, mimi naambia lazima nichomoke. Yaani mimi lazima nichomoke katika game hii.
Kweli. Ujue sema huku ujue mjini bwana kuna mada ya kurekodi yale, unajua?
Ndio.
Sasa sauti yako ukiweka tu pale kwa madude yale.
Alafu kinachonisaidia mimi kwanza, sababu nina sauti nzuri ya kuimbia.
Yaani sauti.
Sauti yangu mimi sili mayai, si maji baridi, sauti yangu local quality yenyewe.
Sasa pale wakirudia
Stand by action. Naipa.
Ehe.
Hiyo sauti ya mwisho.
Sauti ya mwisho. Yaani ukutana
Ngoja nikwambie kitu kimoja Jumbe. Unajua unajitahidi sana kwenye kuimba. Yaani wewe ni msanii mzuri sana kama endapo utapokaza uzi.
Ndio.
Mimi na imani utafika mbali.
Mimi nachomoka sasa hivi, yani nachomoka. Wewe si ndugu yangu. Na nikichomoka mimi wewe nakubadilisha muonekano.
Hebu nipigie ile sauti yako ya mwisho ile ya kupanda.
Ile sasa sikia hapo. Ile ha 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 ha.
Basi.
Mwana nikwambia anaweza.
Baby, mbona kama hauna furaha vile?
Mbona nipo sawa tu mpenzi wangu.
Hapana, sivyo ulivyokuzoea.
Nipo sawa tu wala usijali.
Ila mimi kuna kitu nataka nikwambie, sijui kama utanielewa.
Kwanza mimi na wewe huwa tukataliani mambo yetu. Kwa hiyo nina imani kabisa kuwa nitakubali.
Kweli?
Ndio.
Unajua nini? Wazazi pale nyumbani wananisumbua, kuna mambo ambayo hayaendi sawa.
Kama nini hicho?
Yaani mimi ningeomba tu baby, mimi niondoke pale nyumbani tuishi wote. Vipi, mbona kama hujafurahishwa na nilichokuambia?
Chiku, unajua swala la kuishi mimi na wewe pamoja swala ambalo tunatakiwa tufuate utaratibu. Mimi lazima nilete barua kwenu, wazazi waridhie, alafu pia tufunge ndoa mpenzi wangu.
Ahai. Kumbe unipendi. Ndio maana mimi basi mimi nazungumza tu hapa nakwambia mimi nataka hivi na hivi na hivi, umekaa tu unaniangalia, unanitolea tu macho. Sasa nisikilize. Kama ukubaliani na mimi, naomba uniache na usinitafute tena.
Chiku. Chiku, ungenisikiliza basi mpenzi wangu. Chiku.
Mwatela mama. Yaani Chiku mimi unajuaga nikipitaka sana huku nakuja kukuetaka hapa. Unajuaga Chiku, mimi kiukweli tu labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi Chiku, kwa nini sasa tunashindwa mimi naye tukarudiana tukawa kama zamani jamani?
Hivi ulishawahi kumuona mtu anarudia matapishi yake?
Hapana kabisa.
Kumbe hujawahi kuona eh? Sasa sikia nikwambie, mimi na wewe tulishaachanaga muda. Kwanza ukusahau nishakusahau, unashangaa tu leo umeniletea nani harufu za mende humu. Sasa sikia. Usiendelee kunifuatilia. Na siku ukiniona nimekaa na watu, usije ukaniita mpenzi wako, usije ukanipeperushia njiwa bure. Sawa?
Sasa Chiku, unajuaga mimi Msukuma napendaga watoto kama weupe Chiku. Na mimi siwezi kukuacha. Au unataka mimi nini hapa? Unataka mimi nini uamini kwamba mimi nakupendaga wewe?
Mimi na wewe tulishaachana, siwezi kukurudia daima. Naomba uniache.
Sasa wewe Chiku, unataka mimi nimpendege nani? Mimi nimekupenda tangia uko mdogo najikojolea pale kwa mama yako wewe Chiku wewe. Chiku usinifanyie mambo hayo. Chiku mimi nitakuloga wewe. Chiku. Chiku, wewe unajuaga mimi nimeuzaga mang'ombe yangu, nimekuja kule kwenu nimekupa mang'ombe yako afu unanikataa mimi wewe.
Walisharoga wenzako wakashindwa. Usiendelee kunifuatilia. Sikupendi na sitoka nikupende daima.
Sasa unasema mimi atanipendaga nani sasa?
Wanipendege wanyama, wanipendege kuku. Wewe Chiku mimi siwezi kukuacha wewe. Mtoto una shundu. Chiku. Yaani Chiku wewe nitakucheka kukuloga tu wewe. Ngoja. Wewe Chiku. Mtoto ndio mtenge kabisa. Ananipeleka ndege wangu.
Da.
Nini tena?
Bado mtoto ananisumbua Jumbe.
Anakaza.
Yaani ananisumbua sana. Huwezi amini mimi juzi nilikuwepo naye.
Ndio.
Nimejaribu kuzungumza naye lakini amekuwa ni mgumu sana wa kunielewa.
Ila rafiki yangu, unajua watoto kama wale nafua vikupo wazuri kijijini hapa ni wachache wale. Kwa hiyo ndugu yangu, siku zote mimi nikikupaga ushauri utendee haki. Umeona? Na najua nakupa ushauri mara ngapi, nimekupa sana na umeufikisha kweli, lakini leo ninakupa ushauri huu. Abadani, akikukataa mimi sio rafiki yako tena. Nakwambia huo ushauri nilimpaga nani huyu? Kandota. Kandota demu wake yule. Kaenda kamuimbia, akarudiana naye. Unaambiwa sikuamini, nikaonekana mimi ndo shujaa katika kijiji hiki. Sasa ndugu yangu, mimi natoa sumu zangu ambazo hizi sumu mwenyewe napaga mashemeji zako. Ushaona? Nakupa wewe. Kwa hiyo mwanangu, nisikize makini. Unajua kama pale ukikaa na mtoto ushafika pale, ukianza ile ujue mpenzi nakupenda sana, lakini wewe kwamba unanichanganya. Kwa nini unanichanganya wakati nakupenda sana? Vipi tena? Mbona cheka bwana? Yaani unamaanisha kwamba unanidharau? Eh?
Hapana Jumbe, sikudharau. Sikudharau rafiki yangu, ila nimefurahi.
Kwamba nzuri mbaya?
Nyimbo ni nzuri.
Ujumbe kama huu ukiufikisha abadani, mimi rafiki yako wa damu. Mimi nakupa sumu. Hizi ni sumu zangu ambazo nikigofisha na shemeji yako, kwa sababu unajua tena mtaani hapa. Ndio hivyo yani, unaelewa? Kwa ndugu yangu ndio hivyo, ufikishe ujumbe.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nashukuru sana.
Na kama unaufikisha kawaida ufikishe. Kama unaimba upige ile key ya mwisho ile. Oh baby, I miss you. Usicheke sana. Kwa ndugu yangu.
Nashukuru sana rafiki yangu. Mimi nitafuata ushauri wako.
Sawa, sasa. Sawa, hamna noma. Mimi bwana usiku unajua. Sawa, hapa mimi nikikaa hapa sana hapa.
Basi sawa, wewe unaenda bondeni moja kwa moja?
Sijafika nyumbani.
Basi sawa, mimi nadhani kesho tutaonana, mimi siwezi kutoka tena sasa.
Hamna noma, hamna noma. Si unajua tena mimi ninja. Sasa kama nani? Mimi ndo star.
Ah.
Da.
Ndio mama.
Karibu mwanangu.
Ah, asante kabisa. Yaani uko najua kama mama uko magisemani huko. Ah, kuna mafoleni sana huko. Yaani ise. Yaani lakini mama, ama dumu ishakujaga nayo hapa. Hamna shida. Ndio.
Pole mwanangu, pole sana.
Ah, asante.
Yaani sikufichi baba. Kwa hapa kijijini hakuna kijana ambaye ni mstaarabu na mwenye adabu kama wewe.
Ndio, ndio.
Yaani kwa staili hiyo unaokuja nayo, haki ya Mungu na kuozesha mwanangu.
Ah, asante mama, asante. Yaani unajua kama mama kama kuna kwa kama na makuni hapa matofali manini, mavitu vitu magumu mimi nakuja kukusaidiaga hapa.
Ndiyo baba.
Sasa kama mimi hapa nyumbani.
Nitashukuru baba. Nitashukuru mwanangu. Haya baba, asante. Haki ya Mungu.
Basi sawa mama. Hamna shida, mimi kwenye naenda huko shambani nikatekane makuni kule, naenda kumsaidie mama kule.
Haya baba, nashukuru mwanangu. Mwenyezi Mungu akubariki baba.
Haya, sawa, hamna shida. Aya.
Haya.
Wawacha kulomba.